Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza labania za maziwa ukiwa nyumbani kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu, tutahitaji sukari kikombe kimoja na maji kikombe kimoja. Utabandika mchanganyiko wako kwenye moto wa kiasi, hakikisha moto usio mkali sana. Utaacha itokote hadi ianze kunata, na tunafanya hivi kwa sababu maziwa ya unga tutatumia vikombe viwili. Kwa hivyo kama utafanya mara mbili yake itabidi uongeze pia vipimo kama unataka ziwe nyingi vile unavyotaka yani. Utaendelea kupika shira yako mpaka pale itakapoanza kunatanata. Na labania hizi huwa sana sana ni za biashara, na pia siku ya Eid vile inakuwa yani ni rahisi, manake watu wanataka vitu vya tamu na chumvi. Pia ni snack nzuri. Hapo nimeweka vanilla, flavor ya vanilla, yani nimeweka kijiko kimoja cha chai. Itategemea na wewe, kama haupendi flavor hiyo utatumia nyingine. Muhimu tu vipimo viwe kama hivi vyangu. Kama mnavyoona shira yetu inaendelea kukauka, inaendelea kuwa sawa, na sasa imenatanata. Kama mnavyoona hapo imenata. Na pia katika rangi yangu mimi nimetumia rangi ya orange, yani rangi ya machungwa. Unaweza kutumia rangi unayopenda, ile unayojisikia mwenyewe. Na tunaweka rangi kwa sababu zipate kuvutia, lakini labania siku zote huwa haziwekwi rangi. Rangi nimeweka tu kiasi, unaweza kutumia rangi yote ile ambayo uko nayo, hata kama ni ya unga haina shida, muhimu iwe ni rangi na muhimu itokee. Ukiona bado ni yani haijatokea utaongeza kiasi. Sasa anza kuweka maziwa yako, yani unga wa maziwa wako, huku ukianza kuchanganya changanya vizuri kama ninavyofanya hapo. Na hakikisha hapo moto wako ni mdogo, ukiwa mkali basi zitashika ama utaungua. Alafu pia utaweka mafuta ya uto ama ghee, nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Wewe pia fanya hivyo, na kama vipimo vyako ni vingi zaidi utaongeza. Utachanganya vizuri, na hapo lazima mkono wako uwe umepindana vizuri, na maanisha maanake utatumia nguvu. Kwa hivyo changanya vizuri, alafu msijali kuhusu mwiko wangu. Huo ndio naupenda sana, yani unanisaidia ni kusonga kwa urahisi, maanake labania lazima uzichanganye vizuri. Mtaona hapo vile itakavyotokea mwisho baada ya kuwa ishashikana, maanake kitu tunataka hapa ni kuwa ishikane, maziwa yetu yashikane na shira yetu, hivyo ndio inamaanisha. Kama mnavyoona hapo, kila tukisonga inafata mwiko wetu, basi hapo inaonyesha kuwa ni tayari, ni tayari. Na hakikisha pale mahali utaika mchanganyiko wako uwe umepapaka mafuta, manake bila hivyo basi utaganda. Kama ninavyofanya mimi hapo, nimepaka mafuta alafu nikamimina ule mchanganyiko wangu. Nimetoa ule alikuwa umebaki kwa sufuria, manake niliona kuna kiasi uliobakia. Fanya kama ninavyofanya mimi hapo, na ni moto sana, chunga. Hakikisha hicho kisimbo chako unachokitumia pia umekipaka mafuta, alafu ufanye mduara, lakini usifanye nyembamba sana, maanake ukifanya nyembamba sana hazitapendeza, na wala usifanye nene sana, maanake pia nene si nzuri. Yani zikuwe tu wastani, zikuwe katikati hivi. Baada ya kufanya hivyo utaziacha zipoe. Zikisha poa sasa ndio unaanza kukata vile unavyopenda, lakini sana sana zinakatwa kama hivyo ambavyo nakata mimi, kama kashata.
Kama mnavyoona hapo, yani zangu haziko nyembamba sana na haziko nene sana. Kwa hivyo pia inategemea kama unapenda nene, fanya nene kulingana na vile unapenda, lakini mimi naona zikiwa hivi ziko sawa kwa upande wangu. Sasa hizo ziko tayari kama mnavyoona hapo, ni kukatakata, na baada ya kukatakata unaweza kuzihifadhi mahali popote. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na hizi pia unaweza kumpelekea mtu kama zawadi, unamtengenezea, unampelekea kwa biashara, kwa zako nyumbani tu, kila kitu. Thank you so much. Bye bye.